Hug na feel yenyewe nimetoka kupewa hug.
So unataka Msudanese. So kuna hawa tall and handsome.
So nataka
Mapenzi Ulaya, Kenya, Malaya.
Ati what?
hey.
Yeah.
Eh? Eh?
Ni
Kwa show leo niko na madem naona. Thank you for watching us. Our YouTube channel ni Heroes Entertainment. I'm Jane Wanjiru, I'm your host today. Na leo siko peke yangu, niko na magalde warembo. Let's introduce ourselves.
Hi guys, I'm Ann.
Hi guys, I'm Vivian.
Mpendo.
Na leo tutaongelelea qualities zenye madem hupenda kwa maboy. Si ndio madem?
Yeah.
Aha, niambieni hizo qualities. Mimi nitasema moja. Mi hupendaga boy ana hustle. Kwa sababu at least hata ni relaya sana. So unajua wale maboy hupendanga kurelaya dem like ni babe nitumie pesa ya kitu fulani, oh nimeshikwa. Mimi napendanga boy anajiweza, hata akishikwa tunapatana nyumbani. Sitaki kujua mwenye umejitoa. Bora tumepatana nyumba.
Heri huyo mwenye ana hustle kuliko mwenye anaiba. It's better.
Oh, eh.
Na pia kuna hao wa kuhustle anapata do anaenda kufanya nini? Kulewa tu. Sa unaona kuna venye hadi
Ama anatumia drugs.
So wewe unataka boy jobless.
hapana, si eti ako jobless, but hiyo do nayo ikuwe tu as a girl, maybe kama we unamtaka ukuwe tu hapo tu karibu, ukuwe na needs nyingi, si nyingi sana, but umprevent asi misuse, ama pia akiwa na do mob anaweza ona anaweza kata for several girls.
Acha nikwambie kitu, unaona boy ana hustle na ako na akili, sidhani anaweza fanya ujinga. Juu anakula jasho yake, unajua? Eh, so at least boy ana hustle ni msee anaweza jilipia keja, anaweza kuweka, si boy mwenye anataka tu kila siku, oh nimeshikwa, nimefanyiwa, hapana. Heri boy ana hustle.
Na usisahau pia wizi ni hustle.
Mm.
Thank you.
Yeah, yenyewe pia wizi ni hustle.
Kuhustle ni anything. Inaweza kuwa wizi.
Mi upenda msee, yani ule msee caring, loving, at least nikimtaka ako hapo.
Azina na kuspoil tu.
Unaelewa? Hata asini spoil, but nikimuhitaji he's there for me. Anytime nikimuhitaji ana show up.
Sa hiyo si atakaa kaka fala fulani, sababu saa yote tu namtaka.
Hapana, hata kaa kama fala. Unajua watu wanasemanga ati boy ukipenda inakuanga hivi, kama boy ukipenda demu yako sana, watu wanaonanga umekaliwa. But better ukaliwe na relationship yako ikae poa.
Kwani utakuwa tu na dem yako all the time?
Eh, yes, exactly.
Not all the time. Okay, sitamuhitaji all the time.
Huwezi kuwa na all the time.
Not all the time nitakuwa nikimuhitaji. Kuna ile time una feel I need you, unaona? Ama niko na emergency fulani, unaona?
So unataka attention.
Sa like
Ako hapo, ya attention, unacheki?
Yeah, that's okay.
Ya kitu kaa hiyo.
Hiyo ina make sense. Si ati kila time ukimtaka
Eh,
I know,
ama boy ako na kiburi, kiburi iko on,
eh.
kiburi, hata kuna wengine.
kiburi iko on.
Hey, na mambo yenye hey, tall and handsome men.
Eh.
Una hug na feel yenyewe nimetoka
Mm.
So unataka Msudanese.
kupewa hug.
So kuna hawa tall and handsome.
Nimetoka.
So tall, dark and handsome ama tall and handsome.
Eh, akuwe tu handsome.
Siku hizi hatuangalii tall, dark and handsome.
Handsome.
Siku hizi tunaangalia mfuko. Na boy anajua
Ai,
Hapana.
Money.
kuhustle. Wacha nikuulize.
sasa mtu mwenye anakaa dwarf.
Ah, lakini saa unajua ukisema kuhustle ni
Na wale wa good in bed walienda wapi?
Hapana, listen.
kuiba.
Hakuna venye nitakupenda tall, dark and handsome.
Na wale wa good in bed.
Tutakula hiyo darkness ama tallness. We have to eat.
Na wale wa good in bed.
We have to survive. Lazima ujue kuhustle nini.
Na mnijibu wale wa good in bed wako kwa.
Alafu after good in bed tukule hiyo bed. Eh? After good in bed.
So umeniambia hustle, wewe mwenyewe ndio umenibisha ukaniambia.
Nimesema hustle, yani mtu caring, loving, yani mtu mwenye anakuprovidea.
So umeniambia pia kuiba ni hustle.
Hata kuiba ni hustle, but huwezi niambia uko good in bed na ni hivyo umenyamazia hapo. Eh?
But kuna wengine hawasemangi kenye kazi wanafanya.
Umenyamazia hapo.
Unapata boy anakutreat poa,
Mimi hata usiseme. Mimi hata usiseme.
Anataka tu pesa.
anafanya kila kitu.
Mimi hata
Si hizo ndio
We kazi yako unataka pesa.
usiseme.
Oh.
Ukikuja kujua baadaye ni mwizi, utadu?
Wacha akuwe mwizi, lakini
Sasa
Na
mi bora
utaolewa na yeye
hawa
ananihitajia mahitaji yangu inatimia.
mlikulia pesa na yeye.
na je hawa wanadilingi na wababaz?
Ama
Madam.
Ampendi mababaz, eh, boy, si unataka kuspoiliwa?
hey, au wasee ukuwa we anything you want, say it, say
Mm. Unapata like
Ehe,
it. Wewe unapewa.
mm?
Ah, pole
Unapewa pesa immediately.
exactly. Wala
pole.
Okay, so nyinyi mko hapo juu ya pesa, hamko hapo juu ya love, si ndio?
wababaz anakutoleanga form.
So wewe unataka
Mapenzi Ulaya, Kenya, Malaya.
Ati what?
hey.
Yeah.
Eh? Eh?
Ni money bro.
Ni money talk.
For real?
Eh.
Yes.
Oh, so mi Kwa nyumba niko hapa tu najifanya napenda bebu wangu.
Ai, wife material. Si tunaita ma goat wife.
Napenda bebu wangu.
Nyinyi ni ma goat wife.
For real.
Nyinyi ndio ma goat wife.
So I can make a good wife.
Ah, exactly. Wewe unataka mtu mwenye utaki mtu anakuspoil, unataka mtu mwenye mna
Caring attention.
Hapo tu hapo.
Hapana,
Atakupea attention lakini
nataka kuspoiliwa lakini si mbaba.
maybe anapea so many more.
Ujue ule mbaba ni bibi bwana ya mtu.
Who
Ujue,
Thank you.
cares?
listen, ujue pia wewe siku moja utaolewa na bwanako atakuwa mbaba kwa
Who cares?
Nita
mtu mwingine. Kaa ukijua hivyo, what goes around comes around.
yeah. Si wewe ulifata mbabas, alipita pale na gari kama excuse me young lady, thank you, thank you.
Hata wako atapita hivyo ambia
Exactly.
It depends
excuse me.
Exactly.
with how you'll take care of your man.
Haina shida. Hapo ndo sasa tunaambiwa ngwa, si madem tukioleka tunafaa tujiweke.
Linda bwanako asiende. Thank you. Yeah.
Ukijiekanisha, hao wanaume wanapendanga kitu
Ukijiachilia like unakaa kama mtu mwenye ametoka ushago.
Unampea daily akitaka.
ushago na anakupea kila kitu.
Obviously like oh,
Kienyeji.
Kienyeji sasa wewe alafu apite tu na gari aone yenyewe ka kitu kameiva.
kienyeji. Si obvious atakuacha hapo, atatafuta dem mwingine. Imeiva, iko
Hey.
Ah, bibi yake kwa nyumba amejiekanisha.
sawa. Una expect afanye?
So hiyo ni duty ya madem
Anakaa mama Ojo.
Ni duty yako kama dem kujiweka ukae vizuri.
kujiweka.
Ndo at least bwana wako akikuja nyewe,
Hao wababazi wanatafutanga petite babes.
Okay.
akikuja anaona nyewe niko na mali safi kwa nyumba. Hata shughulika na hao wasichana wengine.
Hiyo exactly. Si hapo what goes around comes around, I apply.
Lakini wacha nikwambie, fisi ni fisi, hata umfuge ni fisi. Wakwenda ni wakwenda, hata umulishe mchana saa 7, saa 9 jioni, wakwenda ni wakwenda mama.
So pia enda na mbaba sasa.
Exactly. Enda na
Wakwenda ni
Enda
mbabas,
wakwenda.
Baba, kama
na your age
enda na
utaenda na
mate girl
mbabas.
fisi, enda na hao
same.
Wewe ndio
Cheki,
wengine.
umesema vizuri wakwenda ni wakwenda, so you don't expect your men to be 100.
hebu jiangalie, ni kashimo kagani kadogo sana kwa mwili yako? Nijibu swali. Ni kashimo kagani sana kwa mwili wako kadogo?
Hebu tuambie, tufungulie.
Jiangalie, si ni I think mapua ama masikio. Hata umwambie babe, weka hapa, ataenda tu, ataenda tu. Eish.
So asanteni sana, mmechangia topic wenye nilikuwa nataka. Thank you guys for watching us. Make sure you subscribe, like, leave your comments. It was nice having you along with us. Asanteni. Stay tuned for many more clips to come.
Thank you.
Yeah.